Hello ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye channel yenu pendwa ya Mafolebaraka, au wengi wao wanapenda kuniita your favorite tech or digital bro. Na kwenye video hii nataka kuzungumzia kitu kimoja interesting sana ambacho I hope watu wengi mtakipenda na kitu ambacho kimekuwa kikiwasumbua watu wengi sana. Hapa najibu ile swala kwamba bro, Upwork kuna ushindani mkubwa, wapi kwingine naweza kupata kazi? Na kwenye video hii nitazungumzia kwa undani zaidi website zipi tofauti na Upwork ambazo zinaweza zikakupa kazi za mtandaoni ukalipwa kuanzia dola 5. Nyingine katika hizo website kuna nyingine zinaweza zikakupa hela, yani kila siku kuna probability kwamba utapata kazi moja, nyingine inachukua muda kupata kazi, na nyingine inaweza ikawa moderate hapo, ikachukua muda mrefu, ikachukua muda mdogo, depending na bahati ambayo uko nayo wewe. So hakikisha una subscribe, hakikisha una share video hii kwa mtu ambaye unampenda, na pia unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau pia kuangalia video zangu za nyuma, kwa sababu nimekuwa nikipokea comment kwa mtu ananiuliza, "Ah bro, napokeaje malipo kwenye haya majukwaa?" Wakati kuna full video kabisa ambayo mimi nimeshoot nazungumzia mambo ya malipo. So hakikisha unaenda unaangalia video zangu za nyuma, pia usiache kucomment kwenye kila ambacho wewe kuna kitu kama kuna kitu, kuna swali na kusumbua, reply. Mimi waga najibugi comment zote ambazo watu wanakuwa wakinitumia. Tuachane na hizo story, twende direct kwenye website ambazo wewe zinaweza zikakuingizia maokoto tofauti na Upwork, ambayo watu wengi mmekuwa mkisema kwamba ni ngumu na inawasumbua. So kabla sijaenda direct kwenye hizo website, kuna kitu kidogo nataka nizungumze. Kumekuwa na utapeli mwingi sana wa hizi website za kuingiza kipato mtandaoni. Sasa unajuaje kama website ni ya ukweli au ni ya uongo? Kitu cha kwanza, hutakiwi kutoa hela ndio uingize mtandaoni. Nikimaanisha kwamba hutakiwi wewe labda eti ndio uweke hela alafu watu ndio wafanye kazi ndio uingize wewe hela. Kitu cha pili, hakuna website ambayo itakuingizia hela kwa kuview video. Hakuna website ambayo itakuingizia hela wewe sijui kwa kulike kitu gani. Hakuna kitu kama hiko. Most of hizo website zinakuwaga ni Ponzi scheme ambazo kwa mwanzoni mtakuwa mnapata hela watu wachache, ila baada ya muda hizo hela zote zinaondoka. Sasa kuna vitu viwili hapo. Kuna wengine wanaona ni sawa, lakini moral inakuwaga sio sawa mara nyingi, kwa sababu hiyo hela ambayo hata wewe unaipata kwenye hiyo platform ni hela ambayo atakuja atapeliwe mtu mwingine huko ambaye labda alikuwa labda mgonjwa akafanya nini, mwisho wa siku tunapata laana hata ambazo wewe hazikuhusu. And so kuna website hapa nitazitaja. Zamani tulikuwa na Makalinda, sasa hivi kuna mbili ambazo zinasumbua sana watu zinaitwa FCI sijui na LBL. Hizo ni of course ukiona, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha hizo website kama ni like sio legit website. Cha kwanza, ushe kuona founder wa LBL au EFIC anatajwa kokote wanaandikwa, but founders wa Facebook, founders wa Twitter, sote tunawajua, tunaona. Ushaona ukiingia kwenye website yao kwa mfano, I was checking website ya LBL nikawa nimeona inapatikana sijui UK, imekuwa registered founder sijui ipo UK na nini. Like kuna a lot of stuff ambazo hazi add up kwenye hiyo story ya hizi mobile application. So tafadhali like mimi nakushauri hizo za kupata kwanza haziwezi kukupa hela ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yako, zitakupa tu vichenchi vidogo. Na kingine, most of times baada ya muda hizo website waga zinakuwaga zinafungwa, na tumekuwa na hizo experience kwa miaka mingi, almost zaidi kama miaka minne mitano sasa hivi. Hizo wanasubiria wakati vyuo vimefunguliwa au kipindi kama hiki ambapo kuna election na nini, ndio hizo website zinaanza kutokea, na watu wengi sana wamekuwa wakipoteza pesa zao. Kumekuwa na vilio vingi, ingia YouTube search watu waliowahi kutapeliwa na hizi Ponzi scheme, utaona watu wengi sana ambao wamekuwa wametapeliwa. And kitu cha pili ambacho kwenye hiyo swala la usalama na ulinzi ningependa ufahamu ni kwamba hamnaga hela za bure huko mtandaoni. Hela zote lazima uzitolee jasho, yani lazima ufanye kazi, lazima utoe input fulani ndio mtu aweze kukulipa. Ehe. Sasa twende kwenye website. Ehe. Sasa tuzungumze hizo website ambazo wewe zinaweza zikakupa hela tofauti na Upwork. Nimesema leo Upwork sizungumzii, nazungumzia website nyingine tu ambazo zinaweza zikakuingizia wewe kipato. Kuna kitu ambacho nataka kwanza ufahamu hapo. Kuna places tofauti tofauti ambazo zinaweza zikakuingizia wewe fedha mtandaoni. Umeona? Kuna majukwaa special ambayo yanapost kazi hizo za freelancing za kufanya, ni eneo moja. Kuna majukwaa ambayo yanapost kazi ndogo ndogo za kufanya, hilo ni sehemu ya pili. Kuna website zinapost kazi kwenye hizo website zenyewe husika. Sasa ngoja nianze kwanza na kazi za remote. Kazi za remote working. Kazi za remote watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza ni nini na kitu ambacho kimekuwa kikiwasumbua watu wengi sana kwa kipindi kirefu. Unapozungumzia kazi za remotely, Mostly hizi kazi zinakuwa ni zile professional kazi ambazo sisi tumezizoeaga, lakini tofauti yake ni kwamba ufanyi ofisini. Ehe, like unafanyia tu remote ukiwa na laptop yako, ukiwa na simu yako. So like wewe unaweza ukawa accountant wa benki, hapa nazungumzia fintech ambayo iko Marekani, lakini unakaa zako Tanzania, unafanya kazi za accountant. Au unaweza ukawa mwalimu wa shule nchi nyingine, lakini umekaa zako Tanzania, unafundisha watu. Au unaweza ukawa banker, lakini unasaidia, yani like, kuna benki iko sehemu nyingine, wewe unaifanyia kazi, wewe unakaa Tanzania. Au unaweza kuwa mtu wa marketing, unakaa Tanzania lakini unafanya kazi nchi nyingine kabisa. Kuna wabongo wengi sana ambao wanafanya kazi Russia wanakaa Bongo. Kuna wabongo wengi sana ambao wanafanya kazi Marekani na wanakaa Bongo, na kuna wabongo wengi sana ambao wanakaa Bongo lakini wanafanya kazi kwenye nchi nyingine za Kiafrika kama Nigeria, Ghana na South Africa, ambapo utamaduni wa kufanya kazi remote umekuwa ukikua kwa kasi. Na honestly mimi nikimeasure, kazi za remote zinalipa vizuri kuliko hata za physically. Mimi I've been asking people, watu ambao nawafahamu, ukimuuliza mtu unalipwa mshahara, watu hawatajagi mishahara, lakini kuna some of mishahara rates ambazo unaweza ukaona. Most of people take home zao ni ukiona kama 700,000, laki ngapi ngapi, but watu wengi ambao nawafahamu, hakuna mtu ambaye anafanya ameajiriwa remote, kampuni ya remote ambaye namfahamu mimi ambaye analipwa chini ya milioni 1. Honestly, kwa watu ambao nawafahamu mimi, sijui wengine. Na sababu kubwa tu kwamba most of hizo remote jobs zinakuwa like kuna some of cost zinakuwa ni kampuni most, yani zinakuwa ni ngumu wewe kama mfanyakazi wa remote kuzi incur, lakini pia ina some disadvantage yake kwa sababu most of remote working as offer zile marupurupu ambao wafanyakazi ambao wanafanya 9 to 5 wanapatiwa. Kwa so kama unafanya kazi na kampuni ya remote ni bora kuomba yani like kuomba hizo nani, I mean kuomba marupurupu, yani kwenye mshahara wako pale jiongezee na hela ambayo unaweza ukaifanya kuwa marupurupu. Sasa kwenye kupata hizi kazi za remote kuna website specific ambazo zinapostigi kazi za remote, alafu pia kuna namna nyingine nyingi nyingi ambazo unaweza ukapata kazi za remote. Hebu sasa twende kwenye hizo website za kuzungumzia. Sehemu ya kwanza kabisa ya uhakika ambayo wewe unaweza ukapata kazi za remote ni kwenye website za kampuni husika. Si ni zaidi ya asilimia 40 ya kazi waga hazitangazwagi, yani haziweki kwenye mabango yoyote. Kampuni hizo unakuta zina bodi yao ya kutumia, yani like kwenye part ya website ya kampuni kuna sehemu ambayo imeandikwa jobs au career. Hey, ukienda pale una apply kazi yako ambayo unaitaka wewe, ambao kama ipo ya role ambayo inakufaa una apply, watakuita kwenye interview. And na hizi kampuni za remote nimekuwa nikiona wakitumia kuna tool moja inaitwa Bamboo, kuna nyingine inaitwa Greenhouse IO, kuna nyingine inaitwa ABZ, kuna nyingine inaitwa Workable. Ehe, hizo ni miongoni mwa tools ambazo wanakuwa wamezi connect kwenye website zao kule, zinatumika kama portal ya watu kuombea kazi. So kama in case unataka kazi kwenye hizo kazi za remote, kuwa na kampuni zako. Yaani wewe jua kuna hapa kuna tip nataka nikupe. Kama unataka kazi ya remote, let's say wewe ni mtu ambaye umefanya banking, so tuna expect wewe mteja wako atakuwa mtu wa fintech. Hem, zijue zile top fintech maybe ambazo ziko labda Asia, ambazo ziko nchi nyingine za Afrika ama zipo Ulaya. And tembelea website ya hizo fintech, alafu nenda pale sehemu ya career, sehemu ya job, angalia kama kuna kazi ambayo wanaweza wewe wakakuhire. Na uzuri, kampuni nyingi sana ambazo zina website zake ambazo zina post kazi, wana option ambao wewe unaweza ukatuma CV wakakuweka kwenye pool yake, ikitokea opportunity wanakutumia au wanakuita tu kwenye interview. Kwa sometimes you can submit your CV ukasahau huko, siku unashangaa unaitiwa mchongo wa kufanya kazi remote. Kitu cha pili ambacho kinaweza kukusaidia kupata kazi ya remote, LinkedIn. LinkedIn ina sehemu pale ya job board ambayo wewe pale unaweza ukasearch remote, yani ukaweka specific kwa filter remote na ukapata kazi nyingi sana za remote. I know watu wengi sana ambao wana kazi zao wamezipatia, kazi zao za remote wamezipatia LinkedIn. Ehe, and sehemu ya tatu ambayo unaweza kupata kazi ya remote ni kupitia Google. Kwenye Google hapo kuna tip moja. Kwa mfano wewe si mtu wa marketing, unatafuta kazi ya remote. Ingia Google alafu search hiring marketer, looking for marketer. Alafu au unaweza kuanzia na kiremote pale. Utaona kuna kazi nyingi sana za remote for marketer, whatever role ambayo uko nayo ambayo unaweza ukaipata kwa njia hiyo. Kwa hizo ni njia tatu ambazo specific ambazo mimi nafahamu wewe unaweza ukajipatia kazi za remote. And trust me, a lot of companies zinalipa wafanyakazi wa remote. Pia kuna kitu ni sawa hapo. Kampuni nyingi za remote ambazo zina hire remote ni kampuni za teknolojia. So kuna event za teknolojia ambazo you just wewe nenda tu utakutana tu na watu ambao wanaweza kukupa kazi.
Kwa mfano Bongo hapa tuna event kadhaa ambazo ni maarufu sana kwa watu ambao wako kwenye teknolojia. Kuna Sahara Spark ambayo inaandaliwa na Sahara Venture, nafikiri inafanyika kila mwaka around August. So ni bonge ya session ambayo inabidi uattend. Session ya pili kuna Innovation Week ambayo most of times Innovation Week inafanyika around May and kuna kampuni nyingi za ndani na nje ya nchi ambazo unaenda unaweza kuongea na ukakutana tena na founders direct, unakutana na mtu ambaye anaajiri direct, unaweza ukapiga naye story na ukaona opportunity kama anaweza akakuchukua ama la. Event ya tatu inaitwa Tanzania Startup Week ambayo mostly inafanyika December, ambapo kuna kuwa na makampuni mengi ya ndani na nje. Unaweza ukajadiliana, like you can have conversation to casual, afu ukakuta kumbe wanahitaji mtu kama wewe ambao unaweza ukafanya kazi na wao. So hizo event is so important to have information ya hizo event tofauti tofauti ambazo startup za nje zinakuepugi. Na sometimes kama like unaweza uka invest your time, like kama kuna nchi ya jirani kuna conference zinafanyika, you just go meet, kutana na watu, zungumza nao, baadaye tu wanaweza wakakuchukua. Sehemu ya pili ambapo unaweza ukapata michongo, yani website ambazo zinaweza kukupa michongo za kupata yani inaweza kukupa michongo ambayo itakuingizia hela online. Kuna hizi wanaziita website specific kwa certain skill, yani ukiwa na skill fulani kuna website ambao wanatoa kazi direct ya watu wenye hizo skills. Kwa mfano kama ni mzuri kufanya website development kwa kutumia no code tool, almost kampuni zote ambazo za no code ambazo ni kama tool za kufanya website development kwa upande wa no code, wana special portal like ambayo wewe unaweza ukaapply kwa kazi kwa gigs. Most of times zinakuwa gigs za freelancing. For example, website kama Webflow, kama ni mzuri kufanya no code development kwa kutumia Webflow, wana kitu chao, wana sehemu yao inaitwa like, kuna marketplace. Kama wewe you can list your skills kwamba mimi ni Webflow developer, kazi pale zikitokea unaweza ukaapply na ukapata na ukalipwa, na most of client wa hilo eneo wanalipa hela nzuri sana. The same pia to Wix. Wix ni tool ambayo inatumika kutengeneza website kwa kutumia no code. Wana sehemu kabisa marketplace ambao wewe unaweza ukaapply wewe kufanya kazi hapo. Mbali na Wix pia kuna nyingine inaitwa Frama. Frama pia wana marketplace ambapo unaweza ukawa hired kama no code website developer na ukalipwa. Na sehemu nyingine ambayo pia ni no code tool lakini pia ambayo ina marketplace ambayo unaweza ukaenda pale uka apply. Nafikiri hata Shopify pia nafikiri na kitu kama hiko, you can apply like a specific mtu na ukakaa pale. Pia hata ukiachana na hivyo, hata kama unafanya translation pia kuna special website kwa ajili ya translation ambapo unaweza ukapata kazi direct. For example, hiyo website ambayo unaweza ukapata kazi ya translation, kuna moja inaitwa Gengo. Gengo, kuna kazi nyingi sana za Kiswahili za translation. And kitu kingine, kuna website pia kwa mfano inaitwa ya translation ni sawa, inaitwa SmartCart. Imagine nimekuta kuna kazi kama mbili, nilikuwa invited for years huko, lakini sikuweza kuapply kwa wakati. So website kama hizo unaweza ukaingia, na kwenye video hii nitazilist hizo website zote ambazo unaweza ukapata kazi vizuri. And mbali na hizo website ambazo specific skills, kuna website kwa specific career. Yani kama career yako ni fulani, kuna website ambao watu wa career hiyo wanaweza wakapata kazi. Kwa mfano kama ni mwalimu, kuna website ambazo unaweza ukalipwa kwa kufundisha watu. Sana sana naona watu ni kufundisha lugha sana sana, lakini pia kuna baadhi ya website ukitafuta huko unaweza ukafundisha masomo. So kwa mfano nikizungumzia issue ya lugha, kuna website inaitwa Amazing Talker ambapo unaweza ukafundisha watu Kiswahili, unaweza ukafundisha watu Kiingereza na ukalipwa kwenye hiyo website. Nyingine inaitwa Preply ambapo unaweza ukafundisha pia watu Kiswahili, unaweza ukafundisha watu Kiingereza na lugha nyingine na pia ukalipwa kupitia hiyo website. Basi kama unataka kufundisha masomo, yani yale masomo yale ya darasani kawaida, kibongobongo kuna website inaitwa Silabu ambapo unaweza ukafundisha watu masomo kama ya kawaida na ukalipwa kwa masaa. Mbali na Silabu pia kuna website nyingine kibongobongo ambayo inaitwa sio kibongobongo sorry, ambayo ni international inaitwa Teacheron ambapo unaweza ukafundisha watu ukafanyia homework na ukalipwa pia kwa wakati. Eneo la tatu ambao pia unaweza ukapata kazi za mtandaoni na ikakuingizia hela, kuna website za kufanya freelancing, kufanya hizi kazi ndogo ndogo. Kama wewe freelancing nini, kuna videos ukiangalia kwenye video yangu ambayo nimezungumzia namna ambavyo freelancing inafanya kazi. So mbali na hapo ambao wengi mmesema imekuwa ikawapa changamoto kupata kazi, kuna website inaitwa Fiverr ambayo ina kazi nyingi sana za freelancing. Kuna website inaitwa Guru ambayo ina kazi nyingi sana za freelancing. Kuna website inaitwa People Per Hour ambayo ina kazi nyingi sana za freelancing. Kuna website inaitwa Contra ambayo ina kazi nyingi sana za freelancing. Hizo ni website nne, lakini ziko nyingi sana za freelancing tofauti na Upwork ambazo zinaweza zikakupa wewe kazi za freelancing. Website sijui ni za tano, sijui ni za sita, mtaniambia kwenye comment, ambazo pia zina kazi nyingi sana za remote, kazi ambazo zinaweza zikakupa kamchuzi kidogo. Kuna website ambazo unaweza ukapewa kazi ndogo ndogo za kufanya, sijui nenda sehemu piga picha, sijui tuetee tupige garden picha, na wanaweza wakakulipa. Moja ya hiyo website ambayo inaweza kukupa hizo kazi inaitwa Premise. Premise wanakupa task ndogo ndogo, labda asubuhi kuna kituo cha afya karibu, piga picha. Kuna kitu fulani nenda piga picha. Hiyo ndo Premise inayofanya hiyo kazi. Mbali na hiyo kuna nyingine inaitwa Geopol ambayo yenyewe unapewa tu visurvey tu vidogo vidogo tu vifanye. Sijui huduma za afya unahisi zipo karibu na nyumbani kwako, unapiga pale vote na nini. Changamoto tu hizi website za kufanya kazi ndogo ndogo, na yenyewe pia hela zao wanalipa ndogo ndogo, utalipwa sijui 200, 100, 300. So depends na nguvu yako ambavyo unaweza kufanya kazi. So ukiachana na hizi website za kazi ndogo ndogo, kuna website nyingine za kazi ndogo ndogo lakini wanalipa vizuri kidogo, dola 30 mpaka dola 600. I have one of my friend ambaye ameingiza zaidi ya dola 600 kwenye hizo website. Kwa mfano kuna website moja inaitwa Oneforma. Changamoto ya Oneforma kwamba lazima kuna course usichukue, kuna test mbili tatu pale wakupe. Wana mfumo wao unaitwa UHRS. Lazima ujue mfumo na kazi zao nyingi, task zao utachukua dola 20, dola 100, dola 50, ambao sio mbaya. Mbali na Oneforma kuna nyingine inaitwa Telus. Telus pia na yenyewe wanaweza wakakupa hizo kazi ndogo ndogo za kufanya. Alafu kuna hizi kazi za AI pia zinaingiaga hapo. Kuna website ni share ina kazi za Kiswahili, Kilugha, sio Kisukuma, kinini. Hiyo website inaitwa Sigma AI. Ni share lakini nisahau kuweka linki kwa ajili ya hiyo Sigma AI. So unaweza ukaenda kwenye hiyo website sigma.ai ukatafuta lugha yako pale ambayo unaweza ukaifanya uka apply. And most of times hizo kazi wanaombaga watu wengi sana. Kwa hiyo majibu waga yanachelewa kupatikana kwenye hizo website. So hizo ni website ambazo wewe unaweza ukapata kazi, unaweza ukapata kazi za remote. Cha muhimu tu kuna baadhi ya website, especially kwa mfano hizo website ambazo nimesemea hapo za kupata kazi za remote ambazo zinahitaji kazi professional, watakuuliza CV yako sana sana, kwa make sure una CV, watakuuliza cover letter, make sure una cover letter. Kuna baadhi ya kazi zitakutaka maybe uhame nchi, yani umepata client anataka kulipia labda ukae Marekani, wenyewe wanaita relocation, ambazo zitakuhitaji vitu vingine vya ziada kama uwe na passport, hizo visa pia kampuni sometimes zinasaidia kuomba. And kitu kingine pia, jifunze skills. Kama huna skills utapata tu kazi hizi ndogo ndogo za maybe kwenye hizo premise na nini ambazo haziwezi at least kubadilishia maisha to that extent, kama ambayo maybe unatamani. Yani zitakupa tu kazi za kula, za kufanya kununua vocha na kufanya nini, ila zile kazi ambazo maybe utanunua gari au nyumba is so hard kuzipata kwenye hizo kazi ndogo ndogo ambazo hazihitaji skills. So like invest wewe mwenyewe, lipia courses na nini. And kuna video mimi nimezungumzia special kabisa skills gani zina demand na zipo zisome, so you can take your time pia ukaenda ukaangalia hiyo video ambayo uko nayo. Cha mwisho zaidi bana, ndugu zetu wamekuwa wakitapeliwa sana na hizi website za Ponzi scheme. So wherever you see Ponzi scheme kokote, you just call out. Bora hata call out alafu mtu aje alipie mwenyewe hiyo hela atapeliwe, but at least you do your part kwamba okay, hii ni scam guys, msije mkafall kwenye hii scam na hivi. Na scam zinaonekana tu, ukiona tu unajua scam. Bahati mbaya tumekuwa tukiembrace hivi vitu, hizi mediocrity, like unaona kabisa ni utapeli, as long as utapeli wewe anatapeliwa mtu mwingine unaona sawa, kitu ambacho to be honest mimi si endorse, and I've been blocking watu wote ambao wamekuwa comment hizo, kwa sababu watu wakiona hizi video zangu mimi na share mambo ya kupata hela online, wanatumia hiyo opportunity kushare hizo njia za kitapeli. So I've been blocking them, and pia nimekuwa nikiripoti baadhi ambazo napata nguvu ya kuripoti. Kufanya online space kuwa safe ni jukumu langu mimi na wewe pia ambaye unatazama video zangu, na wewe pia ambaye pia una nia njema kuona like miaka ijayo industry ya hizi kupata kazi za remote na nini, like we don't give a chance to matapeli ku accommodate hii space yetu. Nafikiri mmeona ambacho kimefanyika kwenye industry ya forex for years mpaka sasa hivi forex imekuwa ikipata hizo publicity mbaya. Mwisho kabisa, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii kwa watu ambao unawapenda. Naitwa Baraka Mafole na kwenye social media zangu zote napatikana kama Mafolebaraka. Ciao.